Refu ni kidogo tu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Najua kwa nini anasema tuache, jua ana kitabu, anaona kunukuu tena.
Ndio.
Namjua huyo anipa kitabu tena.
Ah, si ndio
Sheikh anaendelea al-adabu unwanu saada. Kwenye kitabu chetu al-adabu unwanu saada katika ukurasa wa 29.
Na nani?
28. Anatuambia sasa min adabi iyadati al-marid, adabu za kumtembelea mgonjwa. Hapa tutajikuta sisi wote tunakoseaga tukienda kuona wagonjwa, Sheikh, hatutekelezi hizi adabu. In marida akhuka fa'udtahu fala taghful an adabi iyadati, atakapoumwa ndugu yako ukaenda kumtembelea usighafiliki kunako adabu za kumtembelea. Litakuna ziyaratuka nafi'atan jalibatan lisurur, ili matembezi yako yawe yenye manufaa, jaliba, yalete lisurur, furaha. Kuna wakati mtu anaenda kumtembelea mgonjwa, gisi ulivyoingia na gisi, yani hali yenye ulimkuta nayo mgonjwa ndio hali yenye umetoka unamwacha nayo. Ma faida tu min tilkum aladab, miongoni mwa hizo adabu sasa za kumtembelea mgonjwa, naqa'u thawb. Hichi kitu sheikh mkisisitiza sana sheikh, nenda ukamtembelea mgonjwa, naqa'u thawb, nguo safi, vaa nguo nzuri sheikh. Usiende mbele ya mgonjwa anaonekana kama majasho sheikh. Unaweza kuwasababisha pale labda ugonjwa wake ulimweka mle kwa mganga ni sinezita, afu unaumwa majasho, unanuka majasho sheikh, unamwamsha sinezita.
Chafya zinaanza pale.
Chafya zinaanza kwamba umekuja kuua mgonjwa. Tatizo. Wa husnu nadhafa, na usafi uliokuwa mzuri sana. Sawa? Wa tibu raiha au tayibu raiha, na rehe iliyokuwa nzuri, mota vizuri sheikh. Wa bidha tansharihu nafsu almaridhi liru'yak, mpaka mgonjwa nafsi yake inafurahi kukuona sheikh. Yani mgonjwa anasema la fulani akija hapa mimi nasikia raha kutokana na usafi unavyojishika. Wala tubaligh fi tatayyub li alla tuudhihi. Sheikh, usizidishi katika kujipodoa mpaka ukakuja kumuudhi mgonjwa. Kuna perfume ukipaka sheikh, mtu anatoa chafu vibaya sana. Mtu anaweka perfume mpaka zinakera. Mtu anaweka perfume, anaweka udi, anaweka ubani, anaweka na mafuta pia yenye kumota vizuri.
Kwa setemu.
Sheikh, utakuja kunuka vibaya ndugu yangu. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha aada marida jalasa 'inda ra'sihi.
Radiyallahu anhuma.
Mtume alayhi salatu wasalam amekuwa akienda kumtembelea mgonjwa anakaa pale karibu ya kichwa chake.
Allah sallam.
Hii ni adabu nyingine sisi ndio tunafanyaga. Sisi tukienda tunakaga kwenye miguu. Sawa Sheikh?
Wala mgonjwa anakuwa yule.
Tunakaga kwenye miguu au tunakaa pale katikati, yani katikati, au tunakaa mbali na yeye. Ni wadogo. Ukimwona mtu amekaa kule kwenye kichwa cha mgonjwa, basi pamejaa sehemu pale kwenye kichwa cha mgonjwa ndio pako fasi. Hapa tuna khalifu adabu ya kumtembelea mgonjwa. Kaa kule kule karibu ya kichwa chake. Kwa nini? Ukiwa karibu ya kichwa chake utakuwa na urahisi hata kumshika mkichwa, kumwombea dua. Hakuna kitu ambacho kinamliwazaga mtu kabla kumshika kichwani. Unaona mtu anapokuwa na stress, ukakaa tu unamshikashika kwenye kichwa. Hii ni moja katika njia za kupunguza stress, kumpunguzia mtu mawazo, kumpunguzia mtu shida. Tofauti na gisi uje umshike mtu kwenye bega Sheikh. Atakwambia unanichokesha, au anakwambia na mimi niko na matatizo yangu afu na uko unanichokesha tena. Akiwa ukimshika mkichwa wazeka akwambia nitolee urofa hapa niko na mshike tu mkichwa taratibu. Imagine mpaka mtume anatambia unapokuwa kuna yatima unampapasa kwenye kichwa chake. Unajua nini? Kuna kitu fulani kinaingia ndani ya kifua chake. Akhrajahu al-Bukhari fi al-adab al-mufrad. Wa min al-adab an tas'alahu an halihi. Katika adabu zingine muulize mgonjwa hali yake. Unaendeleaje? Unajisikiaje kwa sasa? Jana na leo vipi? Lakini la tastakhbir an maradihi, la tastakhbir an maradihi istikhbara mustaqassin. Lakini sasa usijiulizishi magonjwa yake kujiulizisha kule ambako kumivuka mipaka.
Ndio.
Kuna mtu unamuuliza kwani tatizo ni nini? Akamwambia matatizo tu, wewe acha tu hivyo hivyo. Mtoto akamwambia wewe acha tu hivyo hivyo. Bado nakazana. Sasa acha tu hivyo hivyo. Tatizo nini sasa? Daktari alikwambia nini? Wewe acha tu. Niambie tu nini tatizo? Ya ashakwambia wewe acha, acha.
Sitaki kufahamisha tu, sitaki azungumzie.
Usimnganganie, unataka kumchimba mpaka ujue kama na mwenzake ukimwi. Akwambie. Sawa. Fala rubbama kana la yarghab fi al-ifsah an maradi. Huenda hataki kuweka wazi magonjwa yake Sheikh. Adabu nyingine, wala tansa dua ala.
Usisahau kumwombea dua mgonjwa. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, idha hadartum almarid au almayyit, mtakapowaendea wagonjwa au maiti, faqulu khaira, zungumzeni yaliyokuwa mazuri, muombe mambo yaliyokuwa mazuri. Fa innal malaikata yu'minuna ala ma taqulun, kwa hakika wa malaika wanaitikiaga yale mnayoyasema. Na haya ni maneno katika darasa zangu napenda kuwakumbusha wazazi. Wazazi wanawaambia watoto zao maneno mazuri. Unakutana mzazi anaambia mtoto wake sijui kuwa utayaona, mzazi anaambia mtoto wake lofa. So, unakutana wakati umesema neno lofa, malaika naye amefika anasema amin. Mtoto anakuwa ni matatizo, Sheikh. Ndio maana wazazi wajihimize sana na maneno yaliyokuwa mazuri. Maneno hadithi alipokea Imam Muslim. Wa yahsun bika an tarqiya, na inapendeza kwako wewe umfanyie ruqya mgonjwa. Ya yani tumeshaga ghafilika kiasi kikubwa. Tunaenda kumuona mgonjwa hatuombagi dua. Yaani gisi tunaingiaga tu unaona tu pale unafaza zako unatoka wale. Ugue pole. Hapo shamaliza sasa. Unapiga sosia kwa mganga. Kuna wengine wanaenda kwa mganga ajili ya chakula, Sheikh.
Simple.
Kama Yesu yeye anafahamika, Sheikh. Wakati naumwa Ruah Khaled, Sheikh.
Mikate yote kwa sambua eti.
Hapana mikate, Sheikh, walikuwa wanakaa na bakuli. Yaani walikuwa wanalia mbase, Sheikh. Wako watu watatu, Sheikh. Walikuwa wanachukua basi ndio kama chakula, Sheikh. Afu anasema mgonjwa hawezi akala, hana appetite. Wanakula walikuwa wanawatizama, Sheikh.
Wale wakuimize wanayo.
Fa inna hadha ittiba'u li sunnati anhu alayhi salatu wasalam. Hii ni kufuata sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam, kumwombea dua mgonjwa, kumliwaza. Wa kana nabii sallallahu alayhi wasallam idha marida ahadun min ahlihi nafatha alayhi bil mu'awwidhati. Sawa?
Uzito wa Sheikh. Ambao wanaenda majini pepo niombe.
Sawa, bil mu'awwidhati. Kama Mtume alayhi salatu wasalam mtu alikuwa akiumwa katika familia yake, nafatha alayhi. An-nafath ni kupuliza umate mdogo mdogo. Mate astoki, lakini mdogo kabla unaburashia tu. Bil mu'awwadhat, kisha huko akiwasomea kul a'udhu bi rabbil falaq na kul a'udhu bi rabbin nas. Lakini sisi kama mtu hana majina hatufanyagi hichi kitu. Tatizo. Bali inatumika hadi kwa wagonjwa, Sheikh. Hiyo pia imepokea Imam Muslim. Kisha akasema pia wala yahsunu bil aidi an yanqula al akhbar as-sayyi'ata ila al marid. Sio vizuri wewe mwenye kwenda kumuona mgonjwa ukapeleka habari mbovu kwa mgonjwa. Uko pale kwa mganga mtu anaumwa, Sheikh. Umekaa pale unamwambia naye rafiki yako fulani amekufa jana.
Nasikia kwa naumwa tifoide.
Tifoide, afu ukutane naye anaumwa tifoide, Sheikh. Cha kufuata ni nini? Anaona basi.
Na mimi naenda.
Na mimi naenda, Sheikh. Kwa hiyo usimletee habari mbaya mbaya, Sheikh. Zikaja kumletea matatizo.
Allahu musta'an.
Bwana, unajua kama jana gari lako limesambuka lilifanya accident. Unaweza kumwamshia pressure akafa, Sheikh. Kwa usipeleke habari mbaya kwa mgonjwa.
Kabisa.
Li alla yukaddira safwa. Ili isiji kuvunjika ile hali nzuri aliyokuwa nayo. Sawa. Li alla yukaddaru safu, ili isiji kavunjwa uzuri wa tabia aliyokuwa nayo, hali nzuri aliyokuwa nayo. Wayaghumma nafsa. Aghamma bimaana ahzana. Na nafsi yake siji kaingiwa na huzuni. Wa innamal matlub, kinachohitajika ni kitu gani? Kinachohitajika ni almulhatu wat-turfa wal-kalamu shahi. Almulha na at-turfa ni maana moja. Maana yake alhadithu alhasan alajib, maneno mazuri yenye kufurahisha. Mgonjwa mpe maneno mazuri mazuri. Bwana fulani fulani alikuwa anaumwa ugonjwa kama wako, na amepona na ametoka kwa mganga hivi anatembea vizuri kabisa. Mpe maneno kama haya. Na gari lako lile gari wana ule mfanyakazi wako amelipodoa amelipaka rangi vizuri, mtu anasikia raha. Wal kalamu shahi, na maneno matamu yenye kuvutia. Kuna wakati mtu anakupaga habari, Sheikh, anakupiga maneno matamu mpaka unatamani endelea anasema. Katika adabu nyingine, la yanbaghi wala yanbaghi italatul julusi inda almarid illa idha alaha. Haifai kukaa muda mrefu kwa mgonjwa isipokuwa mgonjwa aking'ang'ania. Sawa? Kuna mtu anaenda kwa mganga, Sheikh, Masaa 5 yuko na mgonjwa Sheikh. Masaa 5. Hatoki Sheikh. Au jamaa ana kazi. Mpaka yeye na mgonjwa anakosa hata ya kuongea, hadi mgonjwa anataka kulala. Pana wakati mwingine hata mgonjwa anaamua kujilaza tu ghafla ili uende tu. Mgonjwa analala shehe, saa kama ngapi vya akiamka bado upo.
Yuko pale pale pale. Jamani.
Wakad qalu, wanasema iyadatu almaridi kajilsati alkhatib, kumtembelea mgonjwa ni mfano wa kile kikao cha khatibu, kile kikao baina alkhutbatayn. Na kile kikao pia makhatibu wengine wanakoseana, wanakutana khatibu anakaa kama dakika 3 4 shekh. La, kikao kidogo tu sana. Qala ba'dhum, anasema mshairi, adabu li'iyadati an takuna musallima wa takuna adabu li'iyadati an takuna musallima wa takuna fi athari salami muwaddi'a. Sikiliza maneno. Adabu ya matembezi ya kwenda kumtembelea mgonjwa, uwe ni mwenye kumsalimia. Sawa. Watakuna fi athari salami muwaddi'a, na kwenye athari ya ile salamu uwe ni mwenye kuaga. Yaani usikae muda mrefu Sheikh. Yaani ule muda wa kutoa salamu, salamu alaykum wa rahmatullah, vipi hali? Unafika unaaga. Yaani usikae muda mrefu Sheikh. Waqala akhar, mwingine mwanachuoni akasema, sawa, husnu li'iyadati yawmun baina yawmaini waq'ud qalilan kamithli al-lahadhi bil-'aini. Matembezi yaliyokuwa mazuri ni siku moja baina ya siku mbili. Sio kila siku unaenda kwa mgonjwa Sheikh. Mgonjwa amekaa kwa mganga wiki nzima, wiki yote nzima uko unaenda kwa mganga, la. Nenda siku moja, pitisha siku mbili kisha uende. Waq'ud qalila, ikaa kidogo kwa mgonjwa, mfano wa kupepesuka kwa macho. Yaani kama kukapua Sheikh. Sawa? Tunaendelea. La tubrimanna alilan fi mas'ala. Abrama bimaana alaha au amalla. Abrama alaha au alamma, amalla. Alaha kung'ang'ania, amalla kuchosha. Kuna wakati mtu anakusemeshaga mpaka anambia ah, ushanichosha sasa bwana, maneno mengi uchoki. Ndo amalla, almalal, uchovu, uvivu. La tubrimanna alilan fi mas'ala, usimchokeshi mgonjwa kwa kumuuliza uliza, au usimng'ang'anii mgonjwa kwa kumuuliza uliza. Yakfika min dhaka tasaluhu biharfain, inakutosheleza kumuuliza maneno mawili tu. Vipi hali yako, afya inasemaje? Inatosha Sheikh. Yaqulu Ibn Abd al-Barr rahimahullah, afdalu al-iyada akhaffuha. Ibn Abd al-Barr anasema matembezi bora ni yale yaliyokuwa hafifu. Sawa? Wala yutilu al-aidu al-julusa 'inda al-alil, mtembezi harepezi kikao kwa mgonjwa, haikai muda mrefu kwa mgonjwa. Illa an yakuna sadiqan, isipokuwa labda ni rafiki yake kabisa. Ya anusubi, anafurahi anapomwona rafiki yake. Kuna mgonjwa akimwona rafiki yake anasikia raha. Huyu anaruhusiwa kukaa muda mrefu kwa sababu mgonjwa anapata furaha. Wayasuruhu dhalika minhu, na anafurahishwa na hilo kutoka kwa huyo rafiki yake. Yanapatikana kwenye kitabu Al-Kafi fi fiqhi ahli al-Madina, kitabu cha fiqh al-Malikia. Nadhani tunaishia hapo, maana tunaingia katika nukta nyingine ambayo ni baadhi al-adab al-amma, adabu za ujumla. Sasa Allah akituafikisha tutakuja kuziendelea katika darasa letu lingine. Tunamuomba Allah yale tunayoyasoma aturuzuku kuweka katika matendo yetu. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.